Uchaguzi mkuu unakuja mwaka huu Oktoba. Je, wewe una mpango wa kugombania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi binafsi kama Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe nina matamanio ya siku moja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini matamanio yangu binafsi si zaidi ya matamanio na matakwa ya taifa. Kwa mazingira tulionayo sasa hivi ya kisiasa nchini kwetu, tunahitaji kambi ya upinzani, yani vyama vyote vya upinzani, tuwe na mgombea mmoja tu wa kupambana na Rais Magufuli. Kwa sababu ajenda yetu ni kumuondoa Rais Magufuli ili tuirejeshe nchi yetu kwenye reli ya kuongozwa kidemokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kuhakikisha kwamba uchumi unatumikia wananchi na sio uchumi ambao unatumikia ndoto za mtu mmoja ambazo utekelezaji wake unasababisha maisha magumu sana kwa wananchi. Kwa maana hiyo ni kwamba iwapo vyama vya upinzani vikisema kuwa tunaomba Zitto upeperushe bendera ya umoja wa upinzani, sitakataa. Lakini iwapo vyama vya upinzani vitaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo zaidi wa kumshinda Rais Magufuli, nitamuunga mkono mtu huyo, nitamfanyia kampeni mtu huyo, kwa sababu ajenda yetu ni moja kubwa, tufanye mabadiliko, tuiondoe CCM madarakani, halafu huko mbele sasa tutaweza kuangalia ajenda za watu binafsi zitakuwaje, matamanio ya watu binafsi yatakuwaje. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi matamanio yangu, ambitions zangu nimeziwekea kufuli, ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na ajenda kubwa ya kitaifa ya kuweza kumuondoa Rais Magufuli madarakani.
Lakini mpaka sasa hivi hakuna dalili yoyote kwamba wapinzani, vyama tofauti vya upinzani nchini Tanzania viko tayari kuwa na muungano wa kuweza kuweka mgombea mmoja.
Mimi ni kiongozi wa ACT. Nachotaka kukuhakikishia ni kwamba vyama vya upinzani vitakuwa na mgombea mmoja wa urais kupambana na Rais Magufuli.